Buchosa oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa DC wetu oye! Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi oye! Madiwani wetu wote wa kata 21 oye! Wananchi wote oye! Hebu nyanyua mkono wako juu namna hii. Kama umefurahi nyanyua mkono juu. Hebu sema na mimi, mimi ni mwana Buchosa. Sema kwa sauti Mungu asikie. Sema mimi ni mwana Buchosa. Mimi ni mwana Buchosa. Naipenda Buchosa yangu. Nitailinda, nitaitetea, nitaipigania na nitaishi na wana Buchosa wenzangu kwa upendo. Nitawapenda, nitashirikiana nao bila kujali tofauti zetu. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, dada yangu Seni Gaga, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, timu yote iliyoshiriki kuandaa mashindano haya tangu mwanzo mpaka leo tunapohitimisha. Imekuwa ni safari ndefu ya mashindano ya kumtafuta bingwa. Nilipofikiria kuanzisha mashindano haya, nilikuwa na lengo moja kubwa la kutafuta vipaji kwa vijana kule nilikotoka. Miaka mingi iliyopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa DC, tulikuwa na mashindano haya. Tulikuwa tunafanya Shigongo Cup, tunachukua vijana hapa tunawapeleka Dar es Salaam. Wakati ule nilikuwa sijawa mbunge bado. Sasa nimekuwa mbunge, nimeamua tena kuanza kwa jambo hili, kutafuta vipaji kwa vijana wetu. Nataka vijana hawa wacheze ligi kuu. Nataka vijana hawa wacheze nje ya nchi yetu. Akina Ngasa, kina Mahanuzi, Mliambegu walitoka na ligi ya Shigongo, mnakumbuka? Kwa hiyo nimeamua tena kuanza safari hii ya kutafuta vipaji vya watoto wetu. Watoto wetu sio wajinga. Anaweza kuwa na feli hesabu, lakini anaweza kucheza mpira wa miguu. Anaweza kuwa hawezi kucheza mpira wa miguu, anaweza kuimba nyimbo, anaweza kuimba muziki. Kwa hiyo leo tunafanya ligi hapa, lakini baadaye nitakuja na mashindano ya kuimba na kurap. Natafuta vijana nione vijana kuna Buchosa kuna vipaji kiasi gani. Kwa hiyo nimefurahi kwamba mashindano yamefika mwisho. Kwa kweli mimi ni mtu wa Bupandwa na hapa ni nyumbani kwetu, na Bupandwa ni timu ya nyumbani kwetu. Nilikuwa nimekaa pale na rafiki yangu Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, diwani wa Nyanzenda. Nashindwa hata kushangilia, manake lazima niwe katikati. Nilikuwa nataka sana Nyanzenda washinde, lakini wakati huo nataka Bupandwa wafanye nini? Washinde. Lakini mwisho wa siku mimi ni mbunge wa jimbo zima la Buchosa, na nyie wote ni watu wangu, Nyanzenda ni watu wangu na Buchosa ni watu wangu. Kwa hiyo mimi nasema kila mashindano lazima awe na mshindi, si ndio? Lazima mshindi awe huyu. Nawapongeza sana Nyanzenda, mmefanya vizuri, pigeni makofi. Nyanzenda mna timu nzuri sana na kuna vijana wengi wa vipaji nimewaona, tutawachukua tuwapeleke Dar es Salaam wakacheze mpira. Nataka kusema huu ni mwanzo. Leo tarehe 9 mwezi wa 9, Tanzania ina 77, Tanzania ina 88, si ndio? Na sasa hii ni 99. Utakapoiona 99 ujue ni siku ya wapi? Buchosa. Sema Buchosa Day. Buchosa Day. Tarehe 9 mwezi wa 9 ni nini? Kila mwaka tutafanya jambo kama hili. Kila mwaka tarehe 9 mwezi wa 9 tutafanya jambo kama hili. Leo tumefanya Bupandwa, iko siku tutafanya Nyanzenda, iko siku tutafanya Nyakaliro, iko siku tutafanya Maisome. Tarehe 9 mwezi wa 9, lengo langu mimi mbunge wenu ni kuwaunganisha mwe kitu kimoja. Nataka Buchosa muishi kwa upendo, mpendane kama ndugu.
Mungu ametuweka pamoja, hatuhitaji kuchukiana. Leo hapa tumekusanyika wote, vyama tofauti, tumekusanyika hapa dini tofauti, makundi tofauti, lakini wote tukashangilia Buchosa oye! Haya yataendelea kila mwaka, na kila tarehe 9 mwezi wa 9 tutakutana uwanjani kusherehekea siku ya Buchosa ili kuwaunganisha wana Buchosa kitu kimoja. Nawaomba sana ndugu zangu wana Buchosa mnaonisikiliza hapa na mnaonisikiliza kupitia vyombo vya habari, nawaomba tuishi kwa upendo na kwa kupendana. Mwisho, nataka niwape salamu za Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Rais wetu ameamua kuleta mabadiliko ya nchi yetu. Buchosa tumepewa mabilioni ya pesa nyingi za maendeleo. Tunajenga barabara, tunachimba visima vya maji, tunajenga madarasa, tunajenga chuo cha ufundi, barabara ya lami inakuja. Na si barabara ya lami sio kama itakomea Nyehunge, barabara ya lami itapita mpaka Kahunda. Walikuwa wameamua kujenga Sengerema mpaka Nyamadoke, lakini serikali imeamua kujenga Nyehunge mpaka Kahunda. Kwa hiyo nataka kuambia jambo moja, rais wetu ana nia njema na Buchosa. Tangu nimeingia madarakani Buchosa imebadilika sana. Uongo kweli? Uongo kweli? Barabara zinapitika hazipitiki? Miradi ya maji ipo haipo? Madarasa yanajengwa hayajengwi? Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mimi kama mbunge wenu namuunga mkono Mama Samia, na nawaomba nyinyi muungane na mimi tumuunge mkono mama nani, ili tupate maendeleo ya nchi yetu. Baada ya kuyasema hayo, nasema Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sherehe hizi zinaisha saa 6 usiku, sawa? Baada ya hapo itakuwa ni burudani ya muziki, na baadaye tutapiga mafataki angani. Manini? Hamjawahi kuona mafataki. Tutapiga mafataki huko juu, msishituke. Sio mabomu. Tumeelewana? Sio mabomu, sio risasi. Mafataki yatakuwa yanapigwa mbinguni, mtayaona. Buchosa oye!
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.